Mtazamaji, madereva ambao wanasafiri hususan nyakati za usiku sasa hawana budi la kupata leseni maalum ili kuwawezesha katika ama kutekeleza shughuli zao za uchukuzi, kwani kuanzia usiku wa leo operesheni itang'oa nanga katika kuhakikisha haya yanafuatwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, serikali inazidi kutilia mkazo swala la kukiuka sheria za barabara.
Aghlabu msimu wa Krismasi matukio ya ajali barabarani hutokea, si kwa magari ya umma, hata yale ya kibinafsi. Mathalan, katika mwezi huu wa Disemba zaidi ya watu 190 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani. Ajali iliyoinua kope za wengi na kuwekewa mjadala ni ya leo. Katika mkutano wa wanahabari, katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Nduva Muli alisisitiza kauli ya usalama barabarani na kutoa ilani kwa madereva wa usafiri wa umma kuwa watachukuliwa hatua kuanzia usiku wa leo wale ambao wanasafiri usiku bila leseni maalum ya kuwezesha kusafiri wakati wa usiku.
If an operator is not meeting the conditions spelled out in the regulations for night operation, they should not operate between 6 p.m. I think that is the time set out in the regulations, and 6 a.m. And therefore, these regulations are in place. There's no option. These have not been in place, promulgated on 17th. We're using this opportunity to send the message out to everybody that these regulations are in place. Please, as a passenger, do not board a vehicle that has not got a nighttime operation license.
Haya yajiri huku leseni ya kampuni ya mabasi ya Horizon kupigwa marufuku kufuatia ajali iliyotokea maeneo ya Mtito Andei na kuua watu 17. Katika siku zilizopita ajali tofauti zimeweza kushuhudiwa na kupitia kifaa hiki maarufu kama Alcoblow, zaidi ya faini ya shilingi milioni 2 imetolewa.
We are going to have more officers, but for now we are going to have a night shifts. We will also put some night shifts the moment to prevent those incidences of people carrying excess passengers.
Ikiwa ni siku moja tu kabla ya sikukuu ya Krismasi, kauli mbiu iliyotolewa ni Wakenya kuwa makini barabarani au kutoa faini ya zaidi ya shilingi 50,000 kwa wanaokiuka sheria za barabara. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.